Na mimi naomba kuchukua fursa hii adhimu kukushukuru sana kwa kunipa fursa hii ya kuchangia hoja hii ambayo ameitoa Mheshimiwa Mwantatu Mbarak, makamu mwenyekiti wa Mheshimiwa Spika, ni dhahiri kwamba kila atakayesimama hapa atakuwa atalisemea jambo hili, kwa sababu jambo hili limewagusa walio wengi na ni kitendo ambacho ni cha kinyama na si cha kiungwana. Lakini Mheshimiwa Spika, ukiliangalia asili ya jambo hili na ukifuata ile audio iliyotoka, historia yake pale ukiipata mwanzoni, inaonyesha kwamba mwanamume alichangia 90%. Kwa sababu mwanamume alipokuwa nao wale mabinti wanawake zake, klipu mimi nilivyoisikia, alipoambiwa teremka alikuwa hataki. Teremka hataki. Mpaka gari yaingia ndani ya nyumba ya dada aliyehujumiwa, dada kutoka hataki. Wewe dume ya waje utoke kwa ujasiri upi? Si basi alikuwa atoke na ule mke wake mwingine ili amwache yule akiwa salama. Kwa hiyo hichi kitendo hata dini yetu imekataza, kwa sababu dini iliruhusu watu waoane, waoe zaidi ya wake mmoja mpaka wanne. Lakini ni dini hiyo hiyo baadaye ikazuia vitendo vya kinyama na vikatili kama hivyo. Na aya nyingi zikashuka kukataza kupigana na kuhujumiana, kwa sababu watu tulizuiliwa kufanya hivyo. Kwa hiyo alichokifanya kwanza, alimkosea muumba wake kwa sababu Mungu alikataza, lakini pia alimkosea na yule dada, lakini pia na sote wanawake wenzake alitukosea. Hiyo ndo maana yake. Lakini mheshimiwa, mimi niseme yule hajakusudia kumpiga, alikusudia kumuua. Ushahidi wa hili, wakati kifo cha mwanzo chataka tokea cha Habil na Kabil. Mheshimiwa Spika, Ibilisi alimfundisha Habil, Kabili alifundishwa, akaambiwa nitamuuaje huyu? Akamwambia ukitaka muua mkate hapa kwenye shingo. Kiangalie kisu cha yule dada kilipita kwenye bega. Ile ni ishara kwamba yule alikuwa ataka hii shingo. Lakini kwa kuwa na yule dada, halafu ukiangalia yule dada aliyehujumiwa yuko vizuri, yule mhujumu yuko hivi kidogo, ukiangalia zile picha. Kwa hiyo inawezekana zile nguvu na kikiri, kisu kile kilipita kwenye bega kikakosa shingo. Kwa hiyo yule dada ni muhalifu, alikusudia kuua, ila kwa sababu Mwenyezi Mungu na siku yake haijafika ndo akamkosa. Mheshimiwa, mimi naomba niseme kama ilikuwa ni wivu mwenzetu, alikuwa ajipange. Alikuwa ajipange, atafute mazingira yapi ya kumshinda yule mwenzake. Pamoja yule dada mkubwa alifika mwanzo kwenye familia, alikuwa ajipange, aandae matayarisho, ni namna gani nitamshinda mke mkubwa. Hilo ndio ilikuwa suluhisho. Je, leo tumuone anaye bwana hana? Bwana yupo kwake, bibi yupo kwake, watoto wake wako wapi? Watoto wale vyema, mimi ni jirani zangu wasoma shule hii moja. Wasoma shule moja na watoto wangu, wasema mama leo nani Asfa kaja mwenyewe, hajaleta tena mama yake. Si mama yake ndo kapigwa kisu. Basi hajawataka hata wale wadogo zake, na Asfa asema wamenichinjia mama yetu na si hatutaki nao. Kwa hiyo huo ndio uhalisia fitna sasa kwenye familia. Mheshimiwa Spika, naomba kumalizia kutoa wazo langu la mwisho. Watu warudi wakakisome kitabu chao kabla kuingia kwenye ndoa, hasa hizi za wake wawili.
Asante.
Lakini na wanaume, kama huwezi kuwa balance wanawake wawili, basi eka mmoja. Mimi najua mtu wanawake watatu nyumba hii moja. Kwa hiyo hakiki wanaume wa balance. Ukiona hapa siwezi kubalance, fanya siri mpaka mwanao asiri aolewe. Mheshimiwa, kuna watu ana mke hanjui mwenzake mpaka mtoto mkubwa kule enda fanya harusi ndio kumbe nina mke mwenzangu. Kama asante sana.
Asante mheshimiwa.